Ubarikiwe. Kinywa kinaumba, jitabiria makubwa. Kuna wimbo walikuwa wanaupiga leo hapa asubuhi, unaimba najitabiria mabaya yote hayana nafasi, kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi, umeweza kinywani mwangu. Amen. Si ndio hivyo? Nitamkapo vinatimia. Haleluya. Tamka, jitabiria makubwa, jizungumzia makubwa. Kuna watu wanasema hapana, haiwezekani mtu huyu aende akaishi ndoto zake, na akifika pale huyu mtu atatumiza. Kwa hiyo tumshambulie mapema, tuue ndoto zake. Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake, nimeota ndoto, jua, nyota na mwezi vinaniinamia. Baba yake akamwambia, we unazungumza nini? Maana yake mimi, mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia wewe. Jua lilikuwa linamwakilisha mzee Yakobo, mwezi ulikuwa unawakilisha mama, maana yake mama mtu mkubwa, na nyota ziliwakilisha ndugu zake, watamuinamia. Wewe ukiitwa nyota usishangae. Nakumbuka siku moja nilikuwa bado ninaimba kwaya kule kanisa kuu. Tumetoka kwenye ibada, mama mmoja tajiri kweli kweli, alikuwa na hela. Nikawa naona kila tukitoka kwenye ibada ananichekea, nasema huyu mama vipi? Huyu mama kwanza mimi na yeye mbali mbali, yani mimi maskini, yeye tajiri, ananichekea mimi ili iweje? Halafu niwaambie hivi, kuna mapito unapita ya kwako, unawachukia hata watu ambao hawana hatia. Yaani mimi kwa sababu ya kupita sana kwenye shida na umaskini, niliwachukia matajiri wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwachukia kwa sababu gani? Unatembea ana gari akupi hata lifti. Sasa hivi najua kwa nini hawapi lifti. Wanadamu sio watu wazuri.
Amen.
Ila kule nilikuwa na laumu kwa sababu nilikuwa maskini. Halafu nimetoka shamba, nimeshachoka, miguu inataka kupasuka. Niko natembea, gari inanipita, tunasema yani najitembelesha hadi kwa huruma, walionee huruma hamna. Ila sasa waliosababisha watu wawe hivyo ni watu wenyewe.
Amen.
Watu wanadamu wanaumizana sana. Unaweza ukamfanyia mtu jema akakulipa baya, ukajikuta unachukia wote. Sasa yule mama ananichekea. Nasema huyu mama vipi? Ah, nde zake huko. Siku moja akanifuata, tunatoka kanisani hivi, pap. Hivi unajua ninakupenda. Una nyota nzuri sana. Nikasema ngahwe vya bindi. Nyota nzuri sana ameionaje? Huyu si mchawi huyu. Kuna watu wanasemaga nyota haibiwi, nyota inaibiwa. Sasa hivi nyota inaibiwa na inaibiwa kwa nguvu kubwa sana ya giza. Haleluya. Wapo watu ni matajiri kwa nyota za watu wengine. Ngoja nikupe mfano mmoja. Siku moja, muda mwingi kidogo umepita, nikawa namuomba Mungu, naambia Mungu, mbona mambo yangu hayaendi? Kwa nini? Kwa nini Mungu? Nikawa niko na mdai. Akaniambia hivi, unaona kwa nini mambo yako hayaendi? Unasema mimi nikubariki, mimi nishakubariki, nishamaliza. Ila sasa baraka zako ulishindwa kuzilinda, zimeibiwa. Akanipeleka Kenya katika ulimwengu wa roho. Nikawaona wanawake hawa wawili ni watumishi wa Mungu wote. Halafu katika ulimwengu wa roho wote mmoja, hapo hawajuani. Huyu anaitwa Genoveva Charles Ntumo na huyu anaitwa Genoveva Charles Ntumo. Halafu mwingine watatu yuko Dar es Salaam. Kwenye ulimwengu wa roho wanaitwa kina Genoveva Charles Ntumo. Siku moja nikaota ndoto, watu wanakuja kunitafuta mimi.
Mimi nikaenda, niko hapa, wakasema sio wewe, tunamtafuta Genoveva mtumishi wa Mungu. Haleluya. Wakaja wakawachukua wakawapeleka kwa kina Genoveva wengine ambao wameiba nyota yangu, ambao wanatumia jina langu, ambao wanatumia vipawa vyangu, ambao wanatumia karama zangu na neema zangu, ni matajiri mabilionea kule. Mimi ni maskini kapuku na sota kagunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota zinaibiwa. Sasa hatima yake nini? Nikamwambia Mungu, unajua nilikaa hivi. Yaani nilitamani hapo angekuwepo huyo mama nimpige ngumi. Mungu, kwa nini sasa? Kwa nini? Yaani kama nimepaniki hivi. Akaniambia tulia, nitakupa full story. Akanielezea jinsi nilivyopoteza. Akanielezea jinsi walivyochukua. Akaniambia huyo mmoja walichukua kwenye kazi tofauti tofauti na sababu ni nini? Akaniambia. Nikamwambia Mungu, sasa ninafanyaje? Akaniambia omba hivi na hivi na hivi na hivi vitarudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota ikifanikiwa kuondoka kwenye mwili wa mtu, utakuta huyo mtu hata mvuto wa nje unapotea. Na mimi nikikuangalia tu hivi na kujua una nyota au hauna. Nikikuangalia tu hivi kwa macho bila hata kuingia rohoni. Haleluya.
Amen.
Najua kwamba wewe una nyota au hauna. Esther, simama. Nyota yako umepeleka wapi? Yako hapo hauna. Haleluya. Na leo unarudishiwa. Haleluya.
Amen.
Leo nyota yako inarudi. Unaweza ukawa ni mweusi ti, lakini nuru ya Kristo, nyota yako ikiwa inaangaza ndani yako, nikwambie utafuatwa tu na watu. Yaani hata mtu akikutazama anauona utukufu wa Mungu ndani yako, lakini nyota ikiondoka unabaki mkavu, unabaki upaupo kama kopo, unabaki unatembea, lakini utukufu wa Mungu na mvuto ule hata wa kwenye ngozi unaondoka. Simama Esther, simameni kanisa, tuite nyota ya Esther.
Njoo.
Njoo!
Njoo.
Kila adui anayetumia nyota ya Esther, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo.
Kila adui anayetumia nyota ya Esther, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo.
Wewe nyota ya Esther, njoo, njoo,
Wewe nyota ya Esther, njoo, njoo.
njoo. Pokea nyota yako Esther katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, tukae. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nyota ikiibiwa, nikwambie nyota ikiibiwa, tafuta utafutavyo, ng'o upate. Unapata ile Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, mapenzi yako yatimizwe, utupe leo riziki zetu, utusamee riziki zetu za kila siku, mkate wa kila siku. Hakuna mtu anayekosaga chakula. Lakini baraka ile inasema baraka ya Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni pamoja nayo. Utaisikilizia kwenye redio, kwa sababu anapobeba nyota amebeba package nzima ya maisha yako. Mwisho wa siku kwako yanabaki mabaya tu, linabaki giza, mateso, umasikini, shida na adha za kila namna zinabaki zinakuandama. Yeye anabeba neema zako zote. Mungu akanipeleka akaniambia, unaona hii supermarket Kenya, hii supermarket ni ya huyu mtu anayeitwa Genoveva Charles Ntumu, kubwa sana. Yaani lile ni jamaa limeshaniibia mimi afu limeshaneemeka. Mimi nimebaki na kula kwato hapa Kagunga kwa mguu natembea, na magari zaidi ya moja, ana mamiradi, ana supermarket. Mungu alinipeleka kwenye mwengo mpaka supermarket yake na jina nikalisoma. Haleluya. Imeandikwa sijui ekwi nini sijui. Yaani E ya hivi Q W A A N. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kile kilugha sikukielewa. Mungu aliniambia ni lugha kama za Kinigeria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema zetu wakati mwingine bila kutambua nyota zetu zilipo, nyota yako iko wapi, ukailinda na kuitunza, itaenda kuwafaidisha watu wengine. Ni lazima kama mtu wa Mungu utambue aina ya nyota ulionayo, lakini pia uitunze. Nyota zinapotea kwa njia mbalimbali. Kuna wakati tunaendaga mahali ambapo, mfano hii ni madhabahu ya Ebeneza, lakini Mungu aliyeko hapa ni Mungu wa namna gani? Je, ni Mungu aliye hai ama ni Mungu mfu? Kama nimeshamkabidhi madhabahu Lucifer, manake anayeoperate hapa ni shetani. Na wewe ukija kuabudu hapa, lakini bila kujua anayeoperate kwenye ile madhabahu ni Mungu aliye hai au ni mfu. Kama ni mfu, kazi ya madhabahu ya shetani ni kunyang'anya vya kwako na kukupa vya kwake vibaya. Lakini pia kazi ya madhabahu ya Mungu ni kuchukua matatizo yako na kukuletea uzima. Haleluya. Sasa unajikuta unaenda kwenye madhabahu ambayo Mungu wa pale ni joka, ni shetani anayemeza nyota za watu, halafu baadaye wanaenda watu kuzimu, wamefuata utajiri, anawagawia nyota yako, halafu anasema mimi ni Mungu, bila kujua nyota anazowagawia wale ameziiba kwa Mungu, kwa wana wa Mungu ambao hawakuelewa thamani ya nyota. Lakini pia njia nyingine ambayo shetani anaiba nyota za watu, kwenye uzinzi. Kwenye uzinzi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, Mhubiri, kama hivyo kwamba ni Mithali, kwamba yule baba akaenda kwa yule mwanamke kahaba kama vile ng'ombe aendavyo machinjioni, bila kujua kama anaenda kumalizwa. Kumbe ndani ya nyumba ya yule mwanamke ndipo penye mlango wa kuzimu. Mwanamke kahaba alijipamba akaenda njia panda, akaona kijana mzuri handsome, oh, akakimbia akamraki, huku amejipaka marashi. Si unajua makahaba wanavyojiremba, wanajipuliziaga na yale mapamfumu, hata akipita kule hadi huku ndani mnaisikia marashi. Watoto wa Yezebeli, mama wa makahaba, amesimama njia panda, kijana anapita, maskini ya Mungu, anaenda zake, mwanamke anamfuata, anafanya manjonjo yake, na kwa sababu anajua kwamba wanaume ni wadhaifu, sio wote ni wajinga. Hawa watu wa ufalme wa giza wana mbinu nyingi sana, wana akili nyingi sana. Unaweza kusema hey, huyu ana hela, ananipenda mimi, kumbe mimi ni mzuri lukichwa. Hey, hey. Unavimbisha lukichwa kwamba mimi ni mzuri, mimi sijui ni nini. Unaenda ana hela, naye atakupa hela unayotaka, kwa sababu kuna kitu anatafuta kutoka kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda tu kalala naye, nyota yako amebeba.
Amen.
Utabaki unamfuatafuata, unajua baby nimekumisi, subiri niko bize baadaye. Anakutumia M-Pesa 20,000. Hamna mwanaume kama huyu, umeliwa.
Amen.
Biblia inasema ni wimbo, wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao.
Amen.
Ukiwa unajielewa, ukiwa una akili, ukiwa iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, unajielewa, hutatumia mwili wako vibaya, hutatumia nyota yako vibaya, hutaharibu hatima yako. Lazima ulinde kile ulicho nacho. Nikwambie sasa, bora wa baba, yani wanawake ndio wanasemaga, imeandikwa hata kwenye Biblia, mwanamke ni kiumbe dhaifu. Wewe ndio dhaifu, mimi sio dhaifu. Haleluya, haleluya. Udhaifu ni vile wewe unavyojiweka. Mtu anaambiwa kwamba yeye ni kiumbe dhaifu, ndio basi sasa akiambiwa dada nakupenda, yeye asante, I love you too. Sasa baadaye nipe namba yako 07. Wewe Jielewa wewe. Wewe una akili timamu. Nyie watoto wa Mavuno, bahati nzuri leo mmejileta. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amenipa kaneema. Juzi juzi tu nilienda bungeni nikawaona wadada na nikasema nitaenda kuambia watoto wangu kule Mavuno. Kuna wamama pale, kuna wadada pale wanaojielewa, wamesoma wakatuliza akili, wakafaulu vizuri, wako pale wanaitwa waheshimiwa, wamekaa kwenye vile viti. Niwaambie bungeni kuna raha. Mimi ningekuwa na hela ningewapeleka watoto wa kike ili kuwatengenezea ile uchu, shauku, matamanio ya kutamani wapambane, wasome, waende kuwa kama wale wa mama pale. Yule ni mwanamke, hiki chenyewe mimi nilikuwa sasa hiki chenyewe kimewezaje? Yaani mwanamke anasimama hapo anaongea, anatoa hoja, anaosoma sijui vinini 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 vinini. Nikasema wale watoto wa kule kwa Mavuno nitaenda niwaambie. Si mwanamke kama sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke jitunze, lakini pia si kujitunza tu. Unapojitunza unatunza nyota yako, lakini pia unatunza hatima yako, unatunza na baadaye wako. Kuna wakati utafika wanawake wenzako watatamani kujifunza kwako, na si wanawake tu, hadi wanaume. Kwa bahati nzuri au mbaya, hata vile vilalajolo vile vilalajolo vile vinakaa pale highway, uhitaji wao, mahitaji yao yamewashinda kuwazuia. Wanahisi asubuhi akienda na huyo, yani akiwa anataka 100,000 anawaza kwa uchache nikipata wanaume 6 talitimiza. Hata kama hawatanihonga 20,000 20,000, huyu akinipa 15,000, huyu 10,000, mwingine akanipa 30, nitabalance kupata 100,000. Anaanza kutumia mwili wake isivyostahili. Anataka tu awe na kucha ziko huku zimepakwa na rangi za rangi tatu tatu. Maana yake hawezi hata kufua, akifua kucha zinabanduka. Amepaka shida mpaka wanja, hatakiwa tembea hapo juani, akitembea hapo ile makeup inayeyuka kwenye jasho. Hebu jifikie kama hapa mimi ningekuwa nimepaka makeup, si ningekuwa nimeshatoka. Vimebaki bila bila, hapa ipo, hapa haipo, hapa ipo. Natamani siku ya leo Mungu airejeshe nyota yako mahali popote ilipoenda, inapotumika, ili uweze kusimama kwa zamu yako. Mpendwa, uhitaji wako usikupotezee mwelekeo. Jitambue, jiheshimu, jitunze, jithamini. Nikwambie hivi, kuna mtu anaweza kalia, hawaniheshimu, hawaniheshimu. Wewe unajiheshimu? Nikwambie, ili heshima ije kwako inaanza na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ukijitambua, ukajiheshimu, ukajitunza, hata watakao kuja, hata kama ni kiguruguru, kikija kwako kinakuja kwa kunyenyekea. Na ukijitunza wewe, utatunza na ile package ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Baadaye watasema huyu mwanamke ni mwanamke wa namna gani, amewezaje kufanikiwa? Lakini ni kwa sababu yapo mambo ambayo kimsingi na wewe ungeyatamani. Unaona wanavaa vizuri, unakubali kubaki umekaa umevaa vibaya. Unaona wanaendesha magari, unalizika. Unaona wananunua mavitu mazuri, unalizika. Unasema wakati wangu upo, Bwana atafanya njia pasipo na njia. Wewe unabaki kwenye magoti. Yusufu asingetunza utu wake, asingeitwa waziri mkuu, asingefikia ile nafasi. Maana yake angeenda kuzini na yule mwanamke, angepoteza nyota yake, angepoteza baraka za Bwana. Lile package, lile furushi la neema angelipoteza, kwa sababu Mungu angekasirika na angenyofoa vya kwake. Vingine sio mpaka tu kwamba mchawi achukue, hata Mungu anachukua vya kwake akiona amekupa na unatumia vibaya. Kwa hiyo nyota Inapokuwa kama na nguvu kama sumaku, inaweza kuvutia mambo mazuri, lakini mabaya nayo huwa yanajitokeza, yanajileta, kama vile ambavyo unaomba Mungu nibariki, lakini mapepo yanajileta. Kuna mtu ameshawahi kuomba Mungu niletee pepo? Si linakuja lenyewe. Lakini kwa nini malaika haji mpaka umuite? Vitu vya thamani havijaji hivi hivi bila kuvitafuta, lakini vile vibabu vichafu vinakuja tu vyenyewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, jikague, nyota yako ni ya namna gani? Na nyota yako inaweza kuoperate ikasababisha vita unazopitia, changamoto unazopitia, nyota yako inaweza ikasababisha. Si kwa sababu yenyewe inavuta, hapana. Wapo watu walishaona wewe ni nani, unakwenda wapi, wanajaribu kwa kila namna kufupisha safari yako, kufupisha mwendo wako na kuharibu hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa mfano huu. Siku moja tulikuwa tuna kibanda kule na mume wangu mjini. Mimi ninachuchumilia neema ya Kristo kwa sababu ninajua nimepotoka, nilipo na ninaenda wapi. Kwa hiyo ninajitunza, ninajilinda nisimkosee Mungu. Lakini kwenye kujilinda na kujitunza, changamoto zinainuka, hali ya maisha inakuwa ngumu. Lakini ukikaa kama mwanamke anayejielewa, ambaye kama una mume unakaa kama nimeolewa, kama hujapata mume unasema ninasubiri wa kwangu. Wanajua kwamba huyu alivyokaa amekaa na subiri anayeenda kuoa. Huyo alivyo anaonekana ni mke wa mtu. Huyo alivyo, huyo ni kahaba yeye, we nenda. Anavyoonekana tu ni kahaba, nenda. Sasa nyota yako ina operate hivyo, maana nyota imekaa staili hiyo. Nataka mteja, wateja watakuja. Lakini ukijitambua, maana yake utalinda ulicho nacho na Mungu atakusaidia. Simama kwa miguu yako.